Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mkurugenzi wa bohari ya dawa MSD Laurean Bwanakunu na aliyekuwa mkurugenzi wa lojistiki Byekwaso Tabura baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP kutoa hati ya kuonyesha hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi yao. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mwandamizi Kassian Matembele baada ya upande wa mashtaka uliokuwa ukiwakilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kuwasilisha hati ya kuonyesha nia ya kutoendelea na mashtaka hayo ambayo imesainiwa Mei 10 mwaka huu 2021 na mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga. Hati hiyo iliyosainiwa chini ya kifungu cha sheria 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai yani CPA sura ya 20 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Katika kesi hiyo washtakiwa hao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo utakatishaji wa fedha haramu zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30 mwaka 2019 katika maeneo mbalimbali ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa watumishi wa umma kwa pamoja walitengeneza genge la uhalifu kwa ajili ya kujipatia faida. Katika shtaka jingine ilidaiwa ya kuwa kati ya Julai mosi mwaka huu 2016 na Juni 20 mwaka 2019 washtakiwa wote kwa pamoja walisababishia MSD hasara ya shilingi bilioni 3.8. Inaelezwa kuwa Bwanakunu akiwa ni mtumishi wa umma alifanya matumizi mabaya ya madaraka kwa kuongeza mishahara na posho za wafanyakazi bila ruhusa ya katibu mkuu utumishi na kuisababishia MSD hasara ya shilingi milioni 85. Kosa ambalo anadaiwa kulitenda Julai mosi mwaka 2016 na Juni mwaka 2019 katika maeneo ya Keko, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Katika shtaka jingine ambalo ni la mwisho, inadaiwa kuwa kati ya Julai mosi mwaka huu 2016 na Juni 30 mwaka huo 2019 katika maeneo ya Keko, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, wote kwa pamoja walijipatia fedha shilingi bilioni 1.6 wakijua fedha hizo ni zao la uhalifu ambazo ni kosa la kuongoza genge la uhalifu.